Mashabiki wa Simba mi wengi naonaga vile vichwa vyao ni vibovu. Mashabiki wengi wa Simba vichwani kwao zero. Nisikize nikwambie, Yanga anatufunga, unaenda unamlaumu Mangungu. Sio, unanielewa? Ukimlaumu Mangungu ina maana mwekezaji yuko salama. Jukumu tunao tumempa Mo Dewji. Mo Dewji ndo anayesajili wachezaji. Mo Dewji ndo mwenyekiti wa Simba, na maanisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mo Dewji ndo mfadhili wa Simba. Mo Dewji huyo huyo ni rais wa heshima wa Simba. Yaani kwa vyeo alivyonavyo vinne tayari Simba ni yake. Tuompa Simba anashindwa. Unajua hivi vyeo vinne alivyonavyo Mo Dewji, kuna uwezekano wangesimama watu wanne. Yaani mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akawa mwingine, mwekezaji akawa mwingine, rais wa heshima akawa mwingine, unanielewa vizuri, na anayesajili akawa mwingine. Sawa, tumekupa Mo Dewji hivi vyeo. Mo Dewji uko wapi? Mo Dewji akae Tanzania, yaani timu iko Bongo, yeye yuko Dubai.
Anakaa Dubai.
Anakaa Dubai na mpaka sasa hivi kwenye nyakati za usajili Mo Dewji hayupo Bongo. Sio, unanielewa? Yuko zake Dubai, na Dubai yuko kwa niaba ya biashara zake tu. Mo Dewji kuna mtu alinipenyezea na kampuni zaidi ya 30 ambazo inabidi kwa siku azipitie, azikague, apate ripoti, angalie losi, faida, afanyaje, apewe ripoti zote.
Kwa in short, Mohamed Dewji ana mambo mengi, ndio maana anashindwa kuiangalia Simba zaidi katika swala zima la usajili.
Yeye ana mambo mengi, kwa sasa inakuwa ni aje? Yeye anapokea tu bana taji, saa ingine ana mtu mmoja anayemwamini au wawili watatu ambao watu ndo wazee wa 10%
Kwa maana yake Simba kuna wazo ni percent.
wengi sana, ndio kinatukwamisha. Unajua iko hivi. Unaona Yanga? Sio kwamba Yanga awali eti wale wanaotamani wanaosajili wale labda hawapigwi Yanga, wanapigwa. Yaani Yanga unapomfuata labda mchezaji fulani, sio kwamba wenyewe kule hawapigwi, wanapigwa. Sema unapigwa shilingi ngapi? Unapigwa asilimia ngapi? Sio, unaelewa? Unajua kwenye usajili inabidi upige 20%, 80% usajili. Yaani ukipewa hela 80% usajili, 30% upigwe.
Kwa maana yake kwa upande wa Simba wanakula nyingi, wanasajili kidogo.
Wanakula nyingi zinasajiliwa kidogo. Sasa sijajua kwamba hicho kingi kweli kinatoka.
Au ndio maana anakuja striker kama Jobe.
Najiuliza je, hicho kingi chenyewe kinatoka? Kwa sababu sisi tunamlaumu watu wanaosajili, saa nyingine Mo atoi. Mo naye mjanja mjanja. Unajua Mo utajiri wake ni wa family joint.
Hatu wao umeona GSM tofauti.
Tofauti utajiri wa Mo ni wa family joint. Ninaposema family joint ina maana ni ule utajiri ambao baba, mama, dada, shangazi, kaka, bamdogo, kila mmoja ana hisa mule ndani.
Kila mmoja ana
Kwa hiyo huna mamlaka ya kutoa hela peke yako. Umeelewa? Kwa hiyo ndio shida hapo.
Bwana, tumeona magazeti mbalimbali, vyanzo mbalimbali vikiandika kwamba Yanga amefungua mazungumzo na Mohamed Hussein Tshabalala, captain wenu, ambaye kidogo amekauka kunyanyua makombe. Hizi taarifa mezani kwako umezipokeaje kuona kwamba Yanga amefungua mazungumzo na Tshabalala?
Kiukweli Tshabalala ni mchezaji mzuri sana. Yaani mimi kwa upande wangu naweza nikasema sisi anakuja Simba ndiye namba 2 bora. Namba 2 sana anacheza yule. Namba 2 bora sana. Anafanya kazi nzuri. Ni mchezaji ambaye ukiwa naye kwenye timu ana mchango na ana msaada. Na ukiona Yanga ya sasa hivi inataka mchezaji, basi ujue mchezaji ana kitu. Unajua kwa nafasi ya Tshabalala anayocheza tayari mabeki wa pembeni wawili wameondoka. Umeelewa vizuri? Kaondoka yule dogo kaudi Singida ambaye sio anaitwa nani yule Kijiri.
Kijiri kaondoka.
Kijiri kaondoka na Valentin Nouma kaondoka.
Kaondoka.
Ina maana mabeki wa pembeni wamebaki wawili, Shomari Kapombe na yeye. Ina maana Simba tukiruhusu huyu Mohamed Hussein aondoke, ina maana tayari tuna kazi ya kusajili wachezaji wapya watatu. Unaelewa vizuri? Kwa sababu mabeki wa pembeni namba 2 na namba 3 lazima wawe wanne.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo akiondoka Mohamed Hussein tuna kazi ya kusajili mabeki wapya watatu.
Unaona deal la Yanga na Shabalala inaweza kufanikiwa?
Kila mchezaji ndoto yake ni kubeba makombe. Sio, unanielewa? Yaani
Kila mchezaji anabeba makombe. Na wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Simba na makombe ya Yanga.
na mimi ni miongoni Na mimi ndoto yangu kama shabiki ni kubeba makombe, nitengeneze historia.
Lakini makombe ushabeba.
Nishabeba rekodi yangu, yani hapa hata nikisema na
Hebu wewe rekodi yako ya makombe ni makombe ya aina gani?
Mimi kwanza nimebeba makombe matano. Nimebeba kombe la NBC, nimebeba kombe la CRDB, nimebeba kombe la Toyota Cup, ngao ya jamii, na lile la Mapinduzi.
Ndio. Ndio. Toyota Cup. Ndio. Mapinduzi. Mchome mwenyewe.
Na rekodi yangu safi ambayo kuivunja inabidi ujipange.
Na rekodi yako naambiwa si Godi Yanga si nani. Wewe ndio shabiki pekee ulipata nafasi ya kupanda kwenye gari la Yanga. Hivyo Black ilikuwaje siku ile?
Kwanza mimi ile nafasi niliiomba. Kwa unajua kuna watu mashabiki wa Yanga wanashindwa kuelewa. Unajua uliomba? Yaani nimeona baadhi ya mashabiki wanalalamika lalamika Mchome kupanda. Uliomba, uongozi wa Yanga ni sikivu. I believe kama kuna shabiki yoyote wa Yanga angeomba kupanda lile gari angepanda. Sema wengi wanakuwa unaona Musonda nani, labda Chama yuko pale juu, Khalid Aucho, yupo labda Mwamnyeto, mtakubaliwa kweli? Lakini mimi I believe kabisa Yanga uongozi wao ni sikivu sana. Nadhani kama kuna shabiki angeomba.
Sasa kuomba kwako na makombe unyanyue pale pale kwenye klabu yenu ya Simba.
Mimi makombe niliyabeba toka mwanzo nilivyopanda gari.